Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Juma Afyusisye mwenye umri wa miaka 38. Huyu ni dereva wa bodaboda mkazi wa Iwambi jijini Mbeya. Anashikiliwa kwa tuhuma za kumjeruhi sehemu mbalimbali za mwili mwanafunzi wa kiume wa darasa la pili wa shule ya msingi Iwambi ambaye jina tunalihifadhi, na huyu mtoto ni mkazi wa maeneo ya Iwambi na alimjeruhi kwa kumchoma moto. Ni kwamba tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2024 huko maeneo ya Iwambi jijini Mbeya, huyu Juma Afyusisye mwenye umri wa miaka 38 nilimtaja, dereva wa bodaboda mkazi wa Iwambi, alimpatia fedha kiasi cha shilingi 10,000 huyu mhanga kwa ajili ya kwenda kumnunulia dukani mandazi ya shilingi 5,000. Lakini mhanga ambaye ni huyu mtoto alitumia hiyo pesa kwa matumizi yake. Kwa hiyo baada ya kurudi huyu mtoto hakuonekana na hiyo pesa, na ndipo mtuhumiwa huyu Juma Afyusisye alijichukulia sheria mkononi kwa kumwadhibu, ambapo alimwagia mafuta ya petroli kwenye nguo alizokuwa amevaa na kisha kuwasha kiberiti na kumsababishia majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake, ambayo majeraha hayo sasa yatokana na huo moto ambao uliwashwa. Mhanga wa tukio hili ambaye ni mtoto amelazwa katika hospitali teule ya Ifisi iliyo katika mji mdogo wa Mbalizi. Anaendelea kupatiwa matibabu na hali yake inaendelea kuimarika. Jeshi la polisi linatoa rai kwa wazazi na walezi kuacha kujichukulia sheria mkononi, kwani vitendo hivi vya kujichukulia sheria mkononi ambavyo kwa kweli vinaonyesha kabisa kwamba ni njia ambayo si sahihi ya kuadhibu watoto, isipokuwa kuna njia nyingi za kuweza kumwadhibu mtoto, na kwa umri wake huyu mtoto hakupaswa kuadhibiwa kiasi hicho na huyu mtuhumiwa. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kusisitiza kuwa halitamvumilia mtu yoyote ambao wanajichukulia sheria mkononi na ambao wanafanya matendo kama haya. Kwa kweli halitaweza kuwafumbia macho, kwani hivi vitendo vya ukatili na unyanyasaji katika jamii havikubaliki. Na tutaendelea kuchukua hatua kali za kuwatafuta wale wote ambao wanajichukulia sheria mkononi na wale wote wanaofanya matendo ya ukatili dhidi ya watoto au makundi yoyote katika jamii na kuwafikisha katika vyombo vya sheria.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.